Karibu tena mtazamaji. Gavana wa kaunti ya Nyeri Bwana Mutahi Kahiga amesema kuwa serikali ya Nyeri iko tayari kuagiza dawa kwa hospitali, akisema kuwa wizara ya fedha ilichelewesha fedha, jambo ambalo limesababisha uhaba wa dawa hospitalini. Aidha, Gavana Kahiga amesema dawa zitafikishwa hospitalini hivi karibuni, huku akionya wale ambao wamekuwa wakikiuka sheria za COVID-19.
Ukosefu wa dawa katika hospitali za umma kaunti ya Nyeri umeshuhudiwa kwa muda, ikiwalazimu wagonjwa kununua dawa kwenye maduka ya kuuzwa dawa. Baadhi ya wagonjwa wasijue la kufanya kwani hawana fedha za ununuzi dawa wanazohitaji. Serikali ya kaunti ya Nyeri kupitia kwa gavana Mutahi Kahiga ikishikilia kuwa mipango ipo kuhakikisha kwamba dawa zimefikishwa katika hospitali mbalimbali.
The challenge we have is with the drugs that are fast moving, particularly in Nyeri, diabetes, hypertensive disease.
Kulingana na Kahiga, suala la ukosefu wa fedha kuendeleza shughuli hospitalini limetatuliwa tangu kupitishwa kwa sheria ambayo itapelekea fedha zinazokusanywa katika hospitali mbalimbali kusalia kule ili kuendeleza shughuli.
All the money collected and taken to PGH through our budget will remain in PGH. Dawa zao zikiisha, they call KEMSA immediately, they get the supply and they pay without now going through the COB, that is Controller of Budget. That is the challenge we have. And most counties are now borrowing from that so that we are able to, especially within that area.
Vilevile kaunti ya Nyeri imekuwa ikijizatiti kuhakikisha kuwa idadi ya maambukizi ya korona imepungua, idadi ya chanjo zilizotolewa zikisemekana kuisha baada ya wakazi kujitokeza kwa wingi. Lakini kulingana na gavana, kuna baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakikiuka masharti yaliyowekwa na wizara na hivyo kuhatarisha maisha ya wengine. Serikali ya kaunti imesema kuwa itahakikisha masharti haya yamezingatiwa.
We do not have a multi-agency, collaborative, all-inclusive attack on this disease, we might be overwhelmed. And therefore, I want to urge the press, as we thank you because of continuing to disseminate information, to also join us, be on the forefront, to engage even in your local stations, to ensure that the people of Nyeri are on high alert. Remember that Nyeri is on the highway to Isiolo, to Meru, and to other places, Nakuru included. If we continue living the way we were a few days ago, we will have a challenge.
Haya yanajiri wakati zaidi ya visa 2,000 vya korona vimethibitishwa huku watu 100 wakiaga katika kaunti ya Nyeri. Daniel Kariuki, KTN News.
Na mtazamaji, sasa tupate wasifu wa Jaji wa Martha Koome alivyosimulia mwanahabari.